Baada ya ushindi mnono kwa Tabora United kuweza kuichapa klabu ya Dar Young African, hama hakika mpira hauna adabu. Kile kilichotegemewa kwa asilimia kubwa Tabora United kwa siku ya leo ameweza kuimprove kabisa na ameweza kuwa prove wrong mashabiki ambao walikuwa wanaamini kwamba Tabora United kwa siku ya leo hatoboi. Sasa katika jambo la fulani, baada ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuweza kuonyesha ishara njema na kuweza kuweka ahadi ya kuwapa zaidi ya bilioni 1 kwa klabu ya Tabora United ikiwa ni kama pongezi kuweza kuwakanda wale majirani zao na kuweza kuwashusha kutoka kwenye nafasi ya kwanza, na kwa asilimia kubwa sasa hivi nafasi ya pili, nafasi ya tatu ndo ambapo mtani itakuwa inamuhusu, ila kwa nafasi ya kwanza tayari klabu ya Simba Sport Club imeweza kurejea kidedea. Furaha imekuwa ni kubwa, ama hakika waliweza kupewa nafasi ya kubebwa na mwamuzi Nasro Mwinchui, lakini ukweli haki imeweza kuonekana kwa asilimia 100 kwamba Tabora United kwa siku ya leo walikuwa man of the team. Yani hili halina upinzani, hakuna aliyeonewa, ila ukweli ni kwamba kile kilichoweza kuonekana katika mpira wa siku hii ya leo, Tabora United ni kweli anastahili pongezi na anastahili kuweza kupewa pesa hata ambazo Mohamed Dewji ameweza kuweka, na ikiwa ni kama ahadi ya kuweza kuwapongeza kwa kile walichoweza kuonyesha kwa siku hii ya leo. Yani ni furaha kubwa sana. Yani mpaka sasa hivi kuna maneno mengi ambayo mashabiki wa klabu ya Simba wanayo, na imani ni wakati mwingine tena tukutane kwenye komenti kuweza kuzungumza kile unachokiona mbeleni mwako kwa klabu ya Dar Young African pamoja pia na klabu ya Simba. Ila unazungumziaje ushindi wa Tabora United dhidi ya kikosi cha Wanajangwani? Tukutane kwenye maoni, ushauri ndani ya channel ya Hatuboy Media.